Kwa majina anaitwa Akida 360. Leo niko na Shetani pamoja na Salehe Juma Mwaipaya. Shetani wa Yanga alikuwa na mambo mengi sana ambayo yametrend hivi karibuni. Sasa unajua Shetani wa Yanga bwana, jamaa wangu ana mambo mengi sana. Huyu jamaa ni mzee wa ahadi kinyama. Hivi huyu jamaa, unajua kama unavyomuona hapa, nataka niulize kitu fulani. Hivi huyu jamaa kuhusu ahadi zinazozitoa, haikuletagi matatizo labda?
Kabla sijazungumzia mechi hadi kama tatu ambazo zilinikost, ile hadi ndio sema Simba kimpiga Galaxy wanikate mashini. Katika Simba kumpiga mtu goli 6 walinikamata. Kuna mashabiki wa Simba walichukua zile korodani waliziminya, ila kuna dada mmoja alikuwa amelewa akaja akaingiza mkono aliminya, nikipiga kelele nikaongea Kihaya, kumbe wana watu Kilugha tunakijua bana, nilisahau Kiswahili nikaongea Kihaya. Alafu dada akatoa mkono, unajua wanawake wanatembea na jereni, akachukua ile hereni akairefusha, alafu akaweka tena mkono akapiga kwenye kitobo kile cha mashine. Yaani nilichuma chuma mpaka hapa mnavyoniona, ndugu waandishi wa habari, mashine yangu imeparalyze. Yaani mpaka asoma siara. Mimi hapa ndugu waandishi wa habari na nimeshatumia karibia 200,000. Madaktari wameniambia kwamba nisile chakula cha mafuta. Yaani mpaka hapa mnavyoniona hapa. Yaani moto sipeleki vizuri. Moto napeleka na ulimi.
No, I say, naona wewe ni mtu wa kila siku kuwa na ubunifu. Na hii seli hii inaitwaje hii seli ya?
Hii inaitwa Furahisha Yanga. Wana Yanga kwamba Yanga ule msemo wa mzee Pili kwamba Yanga ina watu. Watu wakujua kina nani, watu ndio sisi wakina mzee Fact. Hivyo sasa nataka niongee ukweli. Naongea ni point. Kwa kikosi cha Simba kwanza, kwa sasa hivi misimu mitatu iliyopita, nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ijue kwamba ina wagonjwa. Serikali ya Jamhuri, ombieni matrafiki popote pale mtapomwona shabiki wa Simba anaendesha gari, ndege, bajaji, kitu chochote cha moto, matrafiki wawanyang'anye leseni na vyombo vya mafuta viwekwe pembeni. Washabiki wa Simba wote Tanzania, wote vijana, wazee, viongozi wote wameharibika kisaikolojia. Inabidi watafutiweni madaktari. Madaktari wapite kila nyumba kama sensa. Gongongo, akitokea koro wawatibu akili zao waziweke sawa. Narudia tena, uongozi wa Simba ambao umeshindwa kusajili, ujue utafuteni madaktari ama madaktari wapite kila nyumba wawatibu akili. Vigezo vipo, naanza na vigezo. Ndugu mwandishi wa habari, leo umepoteza milioni, kesho ukapoteza laki, kesho kutwa biashara yako imekufa. Utake usitake, utaharibika kisaikolojia. Kwa hiyo washabiki wa Simba, pasi nzuri hawana, kiatu hawana, Chama kang'oka, Baleke kang'oka, Mo Dewji katoka, si nani Manara katoka, misimu yote mitatu. Ina maana wale washabiki kila wanaokereketwa wanaoipenda Simba kuliko wazazi wao, wako lazi hata wafanye chochote, wote wamekuwa wameharibika kisaikolojia wote. Sasa inabidi tuwatafutieni madaktari, ama madaktari wawatibu akili zao waziweke sawa. Sasa hivi Simba zima wote wameharibika kisaikolojia.
Sasa Shetani, kuna video yako moja hivi nishai kuonaga ukazungumza kwa maneno kwamba ukawa unasema Chama ni mzee. Sasa kama ni mzee, imekuwaje kwa sasa wewe tena ukacha kusajili mtu mzuri unaenda kuchukua mtu mzee kama Chama, inakuwaje?
Nilipomwoa Mama Rabiat alikuwa na miaka 19. Mama Rabiat nimemtoa Tunduru Mkwera, nilikuwa najua nimeoa mzee na miaka 60. Nilivyomng'alisha ngalisha nikampiga pamba, hii kumbe miaka yake ikaonekana 19. Kumbe Chama sasa unaona miaka yake ndio imeonekana baada ya kula akapendeza. Kumbe Chama na miaka 30 na 21 bana. Chama na miaka 21. Sika alivyokuwa kule sasa alikuwa na shida nini?
Chama huyu
Anaonekana na miaka 60. Baada ya kung'alishwa da Yanga Afrika, kumbe na miaka bwana, kumbe ile nyimbo ya hey, hey, hello ma, kumbe ndio mwaka wake wa kuzaliwa.
Unaona nataka kusema Chama ni shida ndo zinafanya vile.
Ile shida sasa hivi sio unaona, kumbe Chama na miaka 21. Sasa moto ataupeleka kule. So moto wa kawaida. Peleka moto Chama, peleka moto, mpelekee moto Simba moto.
Hivi unawaambia nini Simba kuelekea mechi ya dabi? Eh?
No, wewe niachie kwanza mic bana, huko tutakwenda. Mbona nibia basa? Unajua injinia aliyoyafanya Tanzania so Yanga. Injinia kipindi ajaja Yanga ligi ilikuwa chini. Kwa hiyo injinia akaja akaipaisha Yanga, kumbe anapaisha ligi. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali imfanye kama mkoa wa injinia. Nilikuwa naomba shilingi 1000 kichwa cha rais wa kwanza Mheshimiwa Nyerere aliyofanya mazuri akatuletea amani tangu miaka 60, kitolewe, kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwa kwenye shilingi 1000, na yeye kafanya makubwa. Watoto wakizaliwa, huyu ni nani? Huyu ndo injinia aliyokuza ligi. Nilikuwa naomba serikali ifanye hivyo. Kingine injinia afanyiwe, Nilikuwa naomba kila Mtanzania awe wa Simba, awe wa Yanga, awe mtoto kuanzia miaka 6, wote tupigwe chata ya injinia kwenye uso, tutake sutitake. Hiyo ndo fariji ya injinia. Hadi hata awe Kinyago, awe William wa Simba, hadi awe mke wangu, awe nani, hadi mimi kasoro huyu mmoja sipigwe chata, injinia peke yake. Hiyo ni amri, tutake wawe viongozi wote tupigwe chata ya injinia kwenye uso wetu, injinia ambaye itoki kafanya mkubwa injinia. Mimi nimetangu nizaliwe mwaka 35 ndio kumaanisha habari sasa kuona Yanga inakuwa nzuri hivi. Yanga imekuwa raha. Yanga nzuri kwa ajili ya injinia. Ndio kumaanisha habari tufanye nini? Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Kama injinia na malazi baba yanamsumbua, labda na ukimwi, ana typhoid mfano, lakini anayo mfano. Malazi yote Mungu anyofae. Au msukumie mzee wangu, babangu yuko Zanzibar. Aumwe mzee. Sasa babangu kafanya nini? Sasa sio nakufa. Sasa ninadanganya nini wakati Mungu anaona roho yangu? Yaani kuliko injinia. Injinia huyu mmoja ni sawa na wanaume 10,000 wa Kitanzania. Huyu mmoja. Kwa hiyo ndio maana nasemaje, injinia ni bora. Yaani ukisikia wale wanaume ambao Mungu alikuwa ana malengo nao, manabii wa kina Musa, wa kina Yesu, ndo injinia akaja kumleta mwaka huu. Na injinia kumpigia kura ilikuwa sababu injinia kaletwa na au God. Nendeni Yanga pale ukafanye kazi.
Sasa sisi tunajua rais wa wanaume duniani ni Ashraf Hakimi. Wewe engineer unamweka kama nani? Yaani atakuwa juu kama nani? Cheo chake kitakuwa ni kipi?
Cheo cha injinia kuchukua watu da Yanga Africa wa Tanzania kuwaweka roho zao kuziweka sawa.
Tutakuwa tunamhitaji engineer. Je, kama rais amepatikana, je, engineer atakuwa yeye ni kama nani? Mfalme au atakuwa ni nani?
Wana Yanga wote kwanza leo nitachokiongea kiwe vitu hivi. Kwanza leo injinia sio rahisi. Sio rahisi tena wa Yanga. Injinia ni Mungu, Mungu wa Yanga. Alafu tena kingine, nilikuwa naomba hii clip itembee. Kwanza leo wana Yanga wote Tanzania, sisi sio wananchi. Kwanza leo sisi tuitwe wana Israeli. Narudia tena. Nilikuwa naomba hii clip itembee. Ally Kamwe iposti, injinia iposti, kila mwana Yanga mtao nisikiliza. Kuanzia leo sisi sio wananchi. Sisi tunaitwa wana Israeli kwa kuwa sifa za wana Israeli zinajulikana. Ndio wameleta dini, watu wenye viwango. Kwa hiyo wewe kama wewe ni mwananchi, wewe sio mwananchi tena, sio mwana Yanga, wewe ni mwana Israeli. Israeli ndo anaua, Israeli ndo wameleta vitu vingi, ndo kaleta mabomu manini manyuklia. Kwa hiyo sisi kila timu yoyote inayokuja tunaua. Mwana Israeli Ally Kamwe, mwana Israeli, shabiki wa Yanga, mwana Israeli, Kindoki mwana Israeli, mzee wa fakti mwana Israeli, mwana Israeli, mimi Baba Rabi ati mwana Israeli.
Hapa hapa naanza mwana Israeli. Kama ulivyosema, mwana Israeli, kwa kuangalia kile kikosi cha sasa hivi cha Yanga, ile combination pale, ni combination gani labda wewe unategemea pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji?
Ya.
Ikianza itakuwa ni hatari sana kumwadhibu mnyama.
Kuna mtu anaitwa Chama. Tumemtoa kwenye kinyesi, tumemsafisha, tumeweka kwenye dhahabu. Chama lazima afunge goli 3 tarehe 8, nitakuja kukwambia.
Unasema?
Lazima mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Makoro.
Turudi hapo, Chama lazima
Lazima afunge goli 3. Hiyo ni lazima. Mguu mmoja wa Chama ni sawa na kikosi chote cha Simba.
tarehe 8 hii.
Alafu kuna Ziziki, ile namba chafu, Aziz Ki anakula milioni 60 kwa mwezi. Round about pale kati kuna Ucho, mama mama. Alafu kuna mtu mmoja ni mweusi kuliko watu wote duniani, akikuangalia hivi hata kama una makosa unakimbia. Yao yao. Yaani ile akikuangalia hivi unaweza ukakimbia pande la mtu. Yao yao anakula kilo 13, anaweza kukojoa dumu moja la mkojo. Huyo ndio yao yao linakimbia, akikukanyaga unakufa. Mungu wangu mama, kuna mtu mrefu kuliko watu wote Tanzania. Mzize. Chonka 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 pocho chonka pocho kazi ya engineer. Nimeongea kiaya. Huyo mtu ni mrefu kuliko watu wote. Mzize. Yule mzee wa kuiba. Hapa hii hapa. Oya. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Kuna Diara. Huyo Diara kuna siku atapiga mpira mpaka kwenye goli. Huyo ni Diara, kipa alafu pia ni beki. Sasa tarehe 8 Simba sana anajifanya anataka kucheza na Yanga. Simba mbovu, Shabalala anacheza afikiria na typhoid kumbana. Visijia vilivyosajiliwa sajiliwa utafikiri wanangu vimeregea regea kama vimetoka ghetto kama vimetoka guest. Niweke hadi. Hii hadi inaenda iendi. Niweke hadi. William, hii hapa hadi, hii hapa hadi nakuja hii hapa. Mzee wa fact, mzee wa fact. Hii hapa, hii hapa Mnandi yuko wapi? Hii hapa Mnandi hadi tekelezwa, hii hapa Mnandi yuko wapi? Mzee wa fact. William Koro.
Ninaweka ahadi ya kumwagiwa kahawa ya moto kwenye sikio. Baba Rabiat, narudia tena.
Unasema?
Narudia tena na hii ahadi itembee. Ninaweka ahadi ya kumwagiwa kahawa ya moto kwenye sikio tarehe 8.
Nini kikitokea?
Simba akinifunga tarehe 8, hii ahadi itekelezwe na serikali yasingilie. Simba akinifunga tarehe 8, Baba Rabiat, naomba washabiki wa Simba wataponiona wachukue binika, waiweke kwenye moto. Huo moto upulize we. Moto upulize. William apulize, Nandi apulize. Kawe chemuke we. Kawe chemuke. Alafu wachukue watest kwenye binika, fanya we, wanilaze ili sikio langu, unajua kale kabinika kale, wamwagie we, nikipiga kelele nazibe mdomo, wanimwagie kahawa kwenye sikio. Alafu wakimaliza wachukue kimtungi cha gesi kile kidogo kile, wanivue nguo, wanipige mtama nikikalie, wakifungua kifanya, wachukue kiberiti wawashe niungue.
Unasema?
Utasikia? Wachukue kile kigesi kidogo kile, wanivue nguo nikikalie, alafu akifungua kifanya, alafu achukue kiberiti waweke pale. Na nilikuwa nasemaje? Nilikuwa ninamuomba kamanda wetu kanda maalum ya Dar es Salaam, Jumanne Muliro, anayetuletea amani Dar es Salaam, magesti makubwa, mahoteli makubwa, mabenki makubwa yana amani.
Mlilo.
Tuna amani kwa ajili ya kamanda Muliro. Kamanda mmoja ni sawasawa na makamanda 100 wa Kitanzania, ni wa Kimarekani, anatuletea amani. Sasa fanya fujo, ona alichokufanya Dar es Salaam, amani, kuna furaha kwa ajili ya kamanda Muliro. Majambazi wanaogopa kuliingilia Dar es Salaam, wanaliogopa kwa ajili ya kamanda Muliro. Na kuomba kamanda Muliro, ukisikia washabiki wa Simba wameweka kwenye gesi, wakanichoma wakalio yakaungua, wakanimwagia kahawa ya moto, nilikuwa nakuomba kamanda Muliro, hilo swala usiliingilie, ila wakinikata mkono wa kushoto uingilie hilo swala. Baba Rabiat, wakinikata mkono wa kushoto hapo waingilie, ila wakinimwagia huko kwenye nini asiingilie, au wakinikalisha wakapiga kiberiti kwenye kitungi cha gesi wasiingilie.
Wakikufanyaje wengine? Ah.
William Simba awepo kwenye hilo swala na asikose. Wallahi wa billahi, hilo swala itekelezwe, isipotekelezwa na wafanya wao.
Vipi tarehe 8 mnyama atatoka kweli?
Na hivi unataka njuliaje? Si nimeweka hadi wewe au umechanganyikiwa? Wewe ni Simba. Nimesema hivi, Simba akifunga tarehe 8 wachukue kahawa ya moto moto wanimwagie huko kwenye sikio. Hilo swala serikali ya Jamhuri ya Tukufu inayotuletea amani. Hilo swala msiwabuguzi watu wa Simba wala msiwafanye chochote.